Haya sasa, uhondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Uwanja wa NYAMAGANA ulitaka kubadilishwa matumizi na viongozi waliokuwa katika halmashauri ya jiji. Zilikuwa zimefanywa njama kubwa uwanja ule ubadilishwe matumizi ujengwe hoteli. Mimi kama diwani peke yangu nilisimama nikakataa, lakini nashukuru sana kupitia kikao hiki Mheshimiwa Mwenyekiti kumpongeza Rais Dr. John Joseph Magufuli. Wakati tunapambana tulikuwa tunawasiliana sana sisi na viongozi na mwenyekiti Zebedayo, namshukuru sana kwa hilo. Tulibeba bango sana. Akasema pambaneni, niko nyuma yenu, uwanja hauuzwi akiwa waziri. Na akasema atakayeuza NYAMAGANA atamfunga jela, labda asiwepo. Kwa hiyo akasaidia Mheshimiwa Magufuli, tukampokea pale Kamanga, hakutaka gari ya serikali, tukamfuata, tukamleta. Akasema diwani, endeleeni, niko na nyie. Wakati ule akiwa waziri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukomboa uwanja ule, Mheshimiwa Magufuli alipokuja kushukuru pale Furahisha, wote nyinyi ni mashahidi, nilipata nafasi ya kupanda jukwani nikamueleza kwa Kiswahili kwa Kisukuma kwamba nyasi zetu za uwanja wa NYAMAGANA halmashauri ya jiji imeshatoa zaidi ya milioni 200, hazijafika, zimepelekwa mkoa jirani kwa sababu kuna mtu anataka ubunge, sitaki kumtaja. Kwa nimechomeka. Basi baadaye nikamwambia shida ni hiyo. Ndani ya wiki mbili Mheshimiwa Magufuli alihakikisha tunapata nyasi bandia, makontena yalifika hapa NYAMAGANA mara moja baada ya kusikia kilio chetu. Magufuli oye! Nani kama Magufuli hapa? Hakuna. Kwa hiyo alipokuwa waziri alisaidia kuto kuuzwa kwa uwanja, alipo mwadilifu, lakini alipokuwa rais alisaidia kupata nyasi bandia. Kwa hiyo ni rais wa pekee duniani ambaye anaweza kusema kwamba ni Mungu amemtuma atusaidie sisi, atufanyie kazi sisi. Lakini juzi juzi alipokuja uwanja wa Mwanza, aliingia ghafla uwanja wa NYAMAGANA akakagua ligi daraja la 4 kuona kwamba uwanja ule uliosimamia umewekewa nyasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana rais alipokuwa waziri, lakini sasa alipokuwa rais kwa kazi kubwa aliyofanya kuhakikisha uwanja wa NYAMAGANA huondoki, lakini na mambo mengine yote kwa kweli hatuna cha kumpa, lakini Mungu ambariki, amuongezee maisha marefu.
Hapa tumetembelea uwanja wa NYAMAGANA. Ni kama unavyoona uwanja huu unasaidia sana watu wa jiji la Mwanza. Na unavyoona hapa kazi inafanyika, ratiba inafanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jamii mbalimbali, wanamichezo mbalimbali, waandishi wa habari, mashirika mbalimbali yanatumia uwanja huu. Na ni uwanja ambao kwa kipindi hiki katika awamu yetu ya katika uongozi wetu ndio tumeweza kuweka nyasi bandia, jukwaa limekarabatiwa, lakini kuna viwanja vingine tumeongezea, viwanja vya netball, volleyball na viwanja vingine. Naomba tu nitoe wito kwa Watanzania wote, wadau mbalimbali ambao wanatuangalia, tunahitaji uwanja huu uwekewe majukwaa ya kutosha. Tunataka tunapopata mechi kubwa kama ya Simba na Yanga, mara nyingi tunaenda kuchezea uwanja wa CCM Kirumba, na mapato yetu yale ambayo yalibaki kwenye halmashauri yetu yanaenda wapi? Wilaya ya Ilemela. Kwa niomba wadau mbalimbali wajitokeze tufadhili uwanja huu tupate majukwaa tena ya kutosha, na wakifanya hivyo halmashauri iko tayari kuwatangaza wanavyotaka wao. Ishu iliyobaki wafike wanane uongozi, mkurugenzi wetu wa jiji akiwa kama mtendaji mkuu na wanaohusika, tuko tayari kuwaruhusu wadau mbalimbali kwa ajili ya kujitangaza waje watusaidie kuweka majukwaa. Hii ni mara ya pili natoa wito, na natoa wito nyingine tena kwamba wajitokeze popote pale Tanzania, popote pale duniani, East Africa, ambao ni wadau wanapenda kujitangaza kupitia michezo. Karibuni katika uwanja wa NYAMAGANA, tuko tayari kuwapa ushirikiano. Asante sana.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Spoti Kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende.
Championi, Sport Extra, Championi,
Kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.